Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tumesimama katika Surat Nuh aya ya 19 na leo tunaendelea inshallah aya ya 18 tumaliza. Kwa hivyo leo tutatizama aya ya 19 na aya 20. Allah subhanahu wa ta'ala, kabla hapo aya za juu kuanzia aya 15 mpaka 18. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, kwani hamuoni jinsi Allah alivyoziumba mbingu saba zenye kufanana, tibaqa mutatabiqa au tabaqan an tabaq, ilete maana hiyo, lakini sab'an shidada ndio yenye maana hiyo zaidi. Tabaqan tabaq, hali ila hali, kama alivyosema tafsiri nyingi, lakini hapa sab'an tibaqa ni mbingu saba, na dalili ikafuatia wajaala alqamara fihinna. Fihinna dalil ala nini? Kwamba hizi saba zimezunguka duara kurawia kama tulivyosema kabla. Wajaala alqamara fihinna nuran wajaala ash-shamsa siraja, akajalia akazifanya akaifanya mwezi ndani yake, fihinna uwe nini? Uwe nuru. Na jaala alqamara fihinna nuran wajaala ash-shamsa siraja, na nur, jaala alqamara nuran li ahli al-ard yastadhiuna binurihi, wanapata mwangaza kwa nuru yake ambayo nuru yake inatoka kwenye jua. Yastadhiuna binurihi fi dhalam, katika kiza wanapata mwangaza, hasa zile siku za mbala mwezi. Na hii burhan na dalili iliyokuwa wazi kabisa, anna hadha albina, ujenzi huu uliojengwa na Mwenyezi Mungu katika mbingu hizi na nidhamu iliyokuwepo, dalili ya kuonesha utukufu wake Allah, adhamatullah, adhamatullah fi makhluqatihi. Tunaiona adhama utukufu wake kutokana na vitu alivyoviumba tu, tunapata kidogo fikra ya utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya, halafu akasema waja'ala al-qamara fihinna nuran waja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, ambatakum, kama kwamba anapiga mfano mkubwa wa kwamba nyinyi na mimea na miti, basi Allah subhanahu wa ta'ala ambatakum, na Mwenyezi Mungu amekuotesheni minal ardhi, katika ardhi au kutokana na ardhi, nabata, kama mimea. Udhaifu wenu tokea unapoanza kutiwa mbegu, tizama kulinganisha kubwa punje unayotia chini ya ardhi na maji yanayoingia ndani ya tumbo la mama, ndani ya mwili wa mama, alafu baadaye akatoka mtoto ikachipua ua, na kidogo kidogo unaanza kumea mti au punje ile kuleta thamar, matunda yake na kukua kutokana na udhaifu na udogo mpaka ukastawi vizuri, mpaka mwisho ukanywea ukaharibika. Kadhalika binadamu kaumbwa katika tumbo la mama, akatoka duniani akiwa ni dhaifu, akawa na nguvu, baadaye akarudi kutokana na nguvu zile udhaifu kama alivyokuwa mwanzo na kuondoka duniani. Hashiman tadhruhu riyah, ukawa tena imekuwa kama mabua ikichukuliwa na upepo tu. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, Allah ni mweza wa kila jambo. Kwa hivyo katupigia mfano kama kwamba min al-ardhi, asili yetu kutoka na ardhi, kama tulivyoelezea mwanzo, asili yetu ni udongo. Kullukum min adam wa adam min turab, Nyote kutokana na Adam na Adam kutokana na udongo. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata, chakula na chakula chote kutokana na kwenye ardhi. Kwa hivyo kama kwamba ni sehemu ya ardhi na nyinyi. Kwa hivyo hapa maana kubwa sana, wallahu ambatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha, na ili afikishe ujumbe kwamba mjue kwamba mtakufa, mtazikwa, mjue kwamba kama mlivyotoka kwenye ardhi, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, na ndani yake tutakurejesheni. Thumma nu'idukum, ikisha tutakurejesheni. Ametuletea kwamba wallahu ambatakum min al-ardhi ili atupe ile lengo hasa, wallahu alam. Thumma yu'idukum fiha, kisha akurejesheni ndani yake. Sio hivyo tu, na kama nilivyokutoeni kutoka ardhi nikakujalieni kuwa binadamu, nikakurejesheni na nitakutoeni tena, ili mjue kwamba kutolewa mara ya pili ni wepesi zaidi kuliko kukumbeni mwanzo. Maana hiyo, wallahu ambatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja, na atakutoeni katika ardhi. Subhanallah, thumma nu'idukum fiha. Kuna mtu anaweza kupinga kwamba la nu'idukum, la nu'ad, haturejeshwi? Allah yu'iduna, Allah yu'iduna fi al-ardhi fiha. Naam, mtu aseme basi akifa anafanya si lazima azikwe, nu'idukum fiha. Kuna mtu anaweza kupinga mfumo uliokuja juu katika aya aliposema ambatakum min al-ardhi nabata, na huwa na inaweza ikawa imbata, lakini nabata ina maana kubwa zaidi, udhaifu kwenda stage baada stage, nabata thumma, alafu ajaala shamsa siraja, na alafu hapa akaleta nini, wa yukhrijukum ikhraja. Tayeb, kwa nini hajasema hapa thumma yuidukum iada, kutilia nguvu kama ilivyokuja mfumo kabla, lakini aliposema baadaye thumma yukhrijukum wa yukhrijukum ikhraja, na atakutoeni kutilia nguvu ule kutolewa ukupo na kunakuja tu siku ya mlipuko mkubwa, siku ya Kiyama, yauma taqumu saa, basi takutoeni ikhraja, ikiwa mnapinga mtatolewa. Mfumo ule kwamba nini, ambatakum nabata au imbata, lakini hasa Mwenyezi Mungu kachagua neno nabata kuleta maana zaidi, na halafu kasema yukhrijukum ikhraja, hajasema yuidukum iada, la, kwa sababu hii halipingwi. Lenye kupingwa kwamba hakuna kufufuliwa, hakuna kurudia duniani, bali tukishakuwa mchanga na udongo tushavurugika, mafupa yote yakavurugika, tushaozeana katika ardhi, tushapotea. Waqalu idha dhalalna fi al-ard aina la fi khalqin jadid, tushapotea katika ardhi, upepo umechukua ile ule mwili uliowekwa pale, kila sehemu imekwenda sehemu ya mwili wake imekwenda pahala mbalimbali, kutokana na kuozeana, miaka inapita na upepo kuchukua ukatawanyika tawanyika. Vipi Allah atakusanya vote kila pahala? Usimpime Allah kwa uwezo wako wewe wa binadamu kiumbe. Uwezo wa Allah haupimwi na uwezo wa binadamu na akili ya binadamu. Ukataka kumtia Allah katika akili yako, basi amekuwa sana wewe tena, ikawa ni hivyo. Wallahu a'zam, wallahu lam yakul lahu kufuwan ahad, wallahu alladhi yaqulu kun fayakun. Allah unampima kwa mizani yako binadamu na akili yako ya binadamu. Akili yako kwanza inashindwa na kompyuta. Sasa nikikwambia upige nambari kubwa zidisha na nambari ya pili, ujue sio tunategemea kompyuta. Umeshakuwa binadamu unategemea kitu ulichokiumba mwenyewe. Wallahu subhanahu wa ta'ala muweza kila jambo, yuko kila unapita kila sehemu ambayo akili yako inaweza kumfikiria Allah kakaa vipi au uwezo wake vipi, subhanahu wa ta'ala. Yeye walam yakul lahu kufuwan ahad walaysa kamithlihi shay. Kwa hivyo hapa Allah akatuonesha kwamba ikiwa nyinyi mnapinga atakutoeni kwa msisitizo, wayukhrijukum ikhraja wa yuidukum iada. Hajasema kwa sababu hakuna mmoja anayepinga, inayopingwa hii waliokuwa maatheist, wasioamini Mungu, wanaabudu masanamu, wanaabudu jua, wanaabudu ng'ombe, wanaabudu sijui kitu gani. Kila ibada inafanyika ghairi ya kumwabudu Allah.
Lakini wanaambiwa siku ya kufufuliwa, yeyote mnayoabudu itaulizwa, isiweze kusema wala haiwezi kukunusuruni. Wayukhrijukum ikhraja, imetiliwa nguvu sana. Lakini baada ya hapo akasema wallahu jaala lakum al-ardha bisata litasluku minha subulan fijaja. Wallahu jaala lakum al-ardha, na ni Allah azza wa jalla ambaye jaala lakum, amekujalieni. Ilipokuja al-ardha, kwa hivyo mimi unaitia dhamma, jaala lakumul ardha, jaala lakum al-ardha, jaala lakumul ardha, kajalia nini? Bisata. Bisata shay mubassat, mumbasita. Na busati ndio tutasema si busati unaotandika kwenye ardhi iliyokuwa mumbasita. Kwa hiyo utasema busati ya kutandika. Wallahu jaala lakum al-ardha nini? Bisata, amekujalieni ardhi kama kwamba nini, kama ni busati. Halafu akatupa sababu gani? Litasluku minha, ili mtembee humo, tasluku, mweze kupita. Waman salaka tariqan, yule mtu anaifuatia njia, tariq, wasema tariqun salik, njia hii inapitika, hakuna mabonde, hakuna mashimo, hakuna kufungwa njia, hakuna salik, anaweza kupita. Yasluk litasluku, ili mweze kupita kwa urahisi bila tabu. Minha, kutokana na ardhi hii, akafungulieni subulan fijaja, subulan fijaja, njia zilizokuwa pana zenye kupitika. Tutakuja kuelezea subulan fijaja, lakini wacha tukamate hii aya yetu kwanza. Wallahu jaala lakum al-ardha bisata, na Mwenyezi Mungu amekujalieni ardha bisata. Bisata yani mamdudatan, uliopanuliwa na kuendeshwa kufanywa isiokuwa na mwisho. Mamdudatan mabsutatan mubassata mumahada, uliotayarishwa special kwa ajili ya binadamu kuweza kuishi, lilaishi alaiha. Wabasataha linnas, ameifanya iwe ni laini, layinan sahlan, ya kuweza nini, kuweza kukalika ndani yake. Alam naj'al al-ardha mihada, hajakujalia ardhi iliyotayarisha special kwa ajili ya viumbe kuishi, sio binadamu tu, na viumbe vyote vyenye kuishi, binadamu, wanyama na ndege na miti na kila kitu chenye uhai na sio na uhai. Mumahada. Walam naj'al al-ardha mihada. Na ili iwe mihada kwa ukamilifu, ili iwe mihada kwa ukamilifu, akasema waljibala autada, akatia milima ndani yake na majabali kuwe ndio kama vigingi ya kuzuia. Ametia majabali na milima autada. Kwa nini? Walqa fil ardi rawasiya, na akaweka katika ardhi nanga, rawasiya antamida bikum, ili athibitishe isikuyumbisheni, isikuyumbisheni mkayumbayumba. Kwa hivyo kamejalia jibala autada. Wa alqa fiha au wa alqa fil ardi, aya hii na hii, wa alqa kaweka fil ardi rawasi, rawasi bimaana rasia moja, rawasi nyingi, majabali mengi, milima mingi, rawasia sawabita bimaana thabit, rasi rasin, kitu kilichokuwa thabit, kilizuilika, kimekamata muhkam, imefungika uzuri. Rawasia antamida bikum, ili sikuyumbisheni. Waljibala arsaha, katika aya nyingine, na mamilima amethibitisha ardhi hii. Kwa hivyo bisata ameifanya kwamba ni ardhi mumahada, ili iweze kukalika, ameitayarisha kwa ajili kwa hivyo aweze binadamu kuishi. Halafu utaona mtu anasema Mwenyezi Mungu hapa anatuambia mara ardhi mumahada, mubasata, bisata, mihada, alafu baadaye tambarare imekwenda tu moja kwa moja. Naam, moja kwa moja bisata. Wa huwa nini? Wa huwa alladhi madda al-ardha, kasema pia Aya nyingine, na yeye ndiye aliyefanya ardhi akaiendesha, akaifanya, akaipanua na kuifanya kubwa. Na madda al-ardha mpaka wapi? Pangelikuwa na mwisho wake. Jamani, mnapokaa kwenye ardhi msije mkafika kule ukingoni, mtakuja kudondoka, mtakwenda wapi? Mtaangukia hewani, mkenda katika sayari nyingine. Hakuna jambo hilo, eh? Hakuna jambo hilo, au sio bwana? Mwenye wa huwa alladhi madda al-ardha, hii dalili kwamba madda al-ardha mpaka wapi? Nenda tu, nenda toka kushoto mpaka kulia, toka mashariki mpaka magharibi. Utaweza kujua mashariki mwanzo wake wapi, magharibi mwisho wake wapi? Ukifika mashariki inakuwa kama magharibi mwisho ndo kama mashariki tena, unakwenda unazunguka, hakuna isipokuwa kwa uduara wake ndio sababisha ikawa maana wa huwa alladhi madda al-ardh. Madda al-ardh dalili ala kurawiyati al-ardh, dalili ya kwamba ardhi ni duara, na dalili nyingi. Moja hiyo, wa huwa alladhi madda al-ardh wa ja'ala al-ardha bisata, ndio maana yake bisata kwa ajili ni duara, haina mwisho, haina mwanzo. Inapokuwa kuna mwisho na mwanzo, inakuwa kipande hicho cha ardhi kutoka hapa mpaka pale. Kama mtu amenunua kipande bwana, nimekatiwa eka yangu mimi kuanzia hapa mpaka pale, ndugu zangu wamechukua sehemu zile, urithi unagaiwa, si kila mtu kipande chake, si ana mwanzo wake na mwisho wake, au sio? Hii si ardhi ya urithi. Hii Mwenyezi Mungu alladhi huwa yarithu al-ardha man alaiha, baadaye urithi wake Mwenyezi Mungu, na urithi wake una mwanzo una mwisho. Kwa hivyo duara ukizunguka hakuna mwanzo hakuna mwisho. Dalili ala na dalili nyingi. Kwa hivyo unaposema hapa akashika mtu naona na kamata aya hii mie, wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata, amejalia kama busati, amefanya kama kwamba ni tambarare, yani kama kwamba ardhi iliyokuwa plain imeendelea tu. Taibu mpaka wapi? Hiyo dalili ya duara yenyewe. Mataka dalili nyingine kakupa nyingine, eh? Ikiwa hii inatastamiru ila ma la nihaya, hauna mwisho wake, dalili ya kuonesha ni duara. Halafu akasema nini tena baadaye? Yuliju laila fi nahar wa yuliju nahara fi layl, anaongeza usiku katika mchana na mchana katika usiku. Maanake nini? Akasema yukawiru laila ala nahar wa yukawiru nahar ala layl. Yukawiru maanake nini? Unaona kilemba kile unapokizunguka kitambaa kirefu kama Sudani vile wanazungusha ile mukawara, yani anazipeleka mara chungu zima. Hii dalili kwamba nini? Kichwa chetu cha duara, au sio? Duara ile inahitaji takwir, na ndio kwa maana ikaitwa kurawiyatul ardh, uduara wa nini? Wa ardhi, kama mpira. Maana yake haiwezi kuwa Mwenyezi Mungu atumie, ametumia zaidi ya maana sita ya kuonesha kwamba ardhi ni duara, kurawiyatu shakli, aya zaidi ya sita. Kwanza akasema nini? Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkara au arada shukura. Au sio? Amejalia hii kifuatia hii na hii kifuatia hii, na haiwezi kwenda katika duara. Wa yukawiru layla nahara, hiyo yakawiri, yani lazima mzunguko wa kwenda kumbe ule ule wa duara, wa kuzunguka duara. Alafu isitoshe kasema nini? Wa ayatu lahum al-lailu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum mudhlimun. Dalili pia kuonesha duara. Wa yuqallibu Allahu al-laila wan-nahara inna fi dhalika al-aya, na aya nyingi na nyingi nyinginezo kuonesha dalili ya kwamba ni ardhi ni kurawiti shaka. Kwa hivyo mtu asije akachukua kwamba nini, wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata, kwamba amekujalieni kama kwamba busati iliyokunjuliwa ina urefu. La hii kwa maana na uzunguko wa shape ya ardhi kwa maana nyingine, eh? Wal ardha ba'da dhalika dahaha. Na dahaha wanasema dahu bimaana kama ukichukua unga, donge la unga ukazungusha kwenye kwa mikono miwili hivi inafanya duara, sio? Kwa shape inataka dahu, wal ardha ba'da dhalika dahaha, akaifanya kuwa nini? Ni shape ya ilivyo ardhi. Mufaltaha. Nini maana mufaltaha? Bimaana kwamba haijawa duara kamili kama mpira, lakini imebonyea juu ikawa mustawi juu na imebonyea kwa chini. Kwa hivyo juu na chini katika north axis na south, kidogo kumefanya imebinyika kidogo, haijawa duara kamili. Mufaltaha anasema huku ndio kunaitwa dahul ardh. Hata ule unga mfano ukichukua donge kubwa ukazungusha kwenye viganja vyako viwili ukataka usifanye duara kamili, unabinya juu na chini kidogo zaidi, sio? Hii dahu manake, eh? Kwa hivyo wadhalta baada dhalika dahaha, wallahu a'lam taban, lakini hivi ndivyo baadhi ya mufassirini wanavyotufahamisha kwamba ardhi Kuitwa kwamba ajala bisata sio maana kwamba imekaa kama kipande tu cha ardhi kikubwa, hakina mwanzo hakina mwisho, haiwezi kuwa ni kipande kikubwa, bali ni duara tu kurawia. Hadha la yunfi an nini kurawiyat al-ardh, kwamba ardhi ina duara. Waljibala arsaha, akaitia milima. Kwa hivyo binadamu aweze kuishi ndani yake. Dalili ziko nyingi za kuonesha na dalili za kisayansi. Sasa baada kupaa juu toka kuanza safari za kwenda katika moon na katika Mars, toka kuanza zama za kina Yuri Gagarin na kina Neil Armstrong na wengineo katika 1950s na 66 na 60 ngapi huko, ndo mwanzo wa kupeleka maroket kwenda juu, wakaenda kwenye Mars, wakaenda kwenye moon, juu kwenye mwezi, wakati dalili kwamba kila wakiruka wanaona kumbe na kumbe ardhi yetu imekaa kama sisi tunapoona mwezi juu, tunapoona vitu vilikuwa duara, kumbe kama mpira, na ardhi yetu kumbe kama mpira. Hizo katika dalili walizoelezea kwamba ukitoka nje ya ardhi ukapaa katika space, katika fadhaa, utaiona kama kwamba ardhi yetu hii sio ardhi mumaddada. Mwenyezi Mungu anatufahamisha kwa mujibu wa akili zetu, tumekufanyeni ardhi kwa manufaa, kwa kuweza kuishi namna ilivyo mihada, kaufanya kwamba uwe na mchanga na udongo na nini, lakini hata hivyo angelifanya mgumu usiweze kupitika wala kukalika wala kujenga wala kwenda katika nini wala kuendesha vyombo vyenu, angeweza. Lakini Mwenyezi Mungu akatuambia na sababu, litasluku minha, ili muweze mtembee humo ndani yake, subula, kwa kutufanyia njia mbalimbali, na fijaja bimaana turuqa, pia fijaja njia, lakini zimepanulika. Na kwa hivyo hapa wakasema maana nini fijaja? Faj, neno la faj asili yake ni kule kupasuliwa kwa ardhi, kwa jabali sehemu mbili. Alfaj ashaq, mpasuko ule baina aljabalin, mkapata alwadi, mabonde, mkapata njia. Kwa hivyo nini ashaq bimaana nini? Alfaj bimaana nini? Ashaq baina aljabalain, mkapata tariq ndani yake. Kwa hivyo subulan inatosha tena nini fijaja? Subula njia na fijaja njia pana. Fijaja. Tazama mfumo, tazama mfumo wa surat nini inaita hii? Surat Nuh. Subulan fijaja wal ardha bisata, alafu nini? Yukhrijukum ikhraja min al-ardi nabata ash-shamsa siraja samawati tibaqa khalaqakum atwar. Hii mfumo wake. Kwa hivyo endelee subulan tia na fijaja, na huo ndo asli yenyewe. Subula sio subula tu, na kafanya sawa. Alafu tusisahau katika aya waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala, katika sura al-Hajj tunasoma waite watu kama siku hizi Nabii Ibrahim ukelele wake mmoja tu, Mwenyezi Mungu ametia loudspeaker kila pale, akaenda dunia nzima akafika sauti yake. Utaona watu wanatoka from all corners of the world, kona zote za dunia leo wameshakusanyika huko, na kesho kesho kutwa wanafunga milango, basi yatosha, idadi mshafika mamilioni wa kuhiji, au sio? Waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala, watakuja nini? Sio rijal wanaume, kuna rijal wanaume, rijalu la tulhim tijaratun wala bay'un an dhikrillah katika surati Nur, na kuna rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi katika surati Ahzab, wanaume waliofuata hasa amri za Mwenyezi Mungu wakaonyesha ushujaa wao na imani zao kubwa na takwa na khushu na uwezo mkubwa, na imani imewafanya kufanya miujiza katika dunia hii na kuweza kuiongoza Uislamu ukafika aqwa daula katika ulimwengu wakati wake. Hapo rijal walikuwa wanaume, lakini rijal hapa jamu ya rijl. Kuna rajulun rijalun, rajulun mtu, rijalun wanaume, mwanamume rajul. Na kuna rijlun mguu, jamu yake rijal pia na arjul. Rijl mguu, arjul miguu mingi, na pia rijal miguu. Yatuka rijalan, watakuja wanaume, yani wanawake hawaendi. Haiwezi kuwa waadhin fi nasi bilhaji yatuka rijalan, watakujia kwa miguu watu. Na hii dalili waliosema afdhaliyat almashi ala rajul, kwenda kwa miguu ina ubora kuliko kupanda chombo.
Kauli ya watu na kauli waliosema la kupanda bora kuliko kwenda kwa miguu. Dalili Mtume sallallahu alaihi wasallam kapanda kipando na kwenda. Na hii dalili kwamba nini, watakujia na kila chombo, hata mwisho watakujia kwa miguu. Adhin basi fi nas yatuka nini, asiyeweza kabisa basi atakuja kwa miguu, lakini watakuja kwa ndege, watakuja kwa treni, watakuja kwa magari, watakuja kwa, au sio? Na mwisho hata rijali watakuja kwa miguu. Basi hapa rijali wote mutafikina, sio watakuja wanaume wanisaa vipi? Rijalan bimaana nini? Kwa miguu. Yatuka rijal wala kulli dhamir yatina min kulli fajin amiq, watakujia na kwenye wamepanda mangamia waliochoka kabisa, watakujia min faj fijaja. Hiyo asli ya kutaja aya hii katika sura al-Hajj, sura hii aya waadhin fi nnasi bilhaji wa ala kulli dhamirin, walopanda na kila katika ngamia au vipando viliochoka. Dhamir, ngamia aliochoka ndio taib, na gari iliochoka pia imeshakuwa moto injini yake, au tusimame tuipumzishe, maji yote yameshatoka, tia maji radiator. Dhamir pia tunaweza kuleta maana pia. Wala kulli yatina min fajjin, min kulli fajjin, kutokana na njia amiq zinazotoka mbali kabisa. Wallahi mafrudhi iwe baid, fajjin baid, kutoka njia zinazotoka mbali kabisa. Anatoka kutoka Syria, anatoka kutoka Lebanon, anatoka kutoka Egypt, anatoka kutoka sehemu mbalimbali, South West, North East, kote wanakuja kwa vipando vyao, mbali wanakuja kwa meli, mbali wanakwenda kwa ndege, na ndio kwambia amiq, dalili ya kuonyesha kuna mabonde, kuna irtifaat, kuna njia za juu na chini na nini, na tambarare. Kwa hiyo hata waliokuwa chini kabisa, sehemu the lowest part katika ardhi wanakuja, wametumia neno amiq. Hii dalili ala kurawiyat ardhi pia. Moja katika na Muhammad Nabulsi, Ratib Nabulsi anasema moja katika dalili hii aya waadhin fi nasi bilhaji kuonesha kurawiyat ardhi kwamba duara ni ardhi ni duara. Kwa hivyo fijaja, subulan fijaja, njia ambazo zenye kupitika, njia zilizokuwa pana, litasluku minha subula, ili muweze kupita kutokana na ardhi, subula, njia na fijaja zilizokuwa pana. Dalili ya kwamba ni neema za Mwenyezi Mungu juu ya binadamu, kamjalia ardhi kama busati, kwa sababu ingekuwa ardhi yote majabali matupu, angelikaa wapi? Kila pahala ncha tupu na nini, lazima paweko na ardhi nini mubasata mumahada, ili aweze kuishi bila tabu. Kwa hivyo subulan fijaja bimaana njia zilizokuwa pana mweze kupita, litasluku minha, yote katika Mwenyezi Mungu anatuelezea neema zake juu ya binadamu mwenye akili afikiri, kuanzia kule kwamba nakuombeni mulete maghfira kwa wingi, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursil samaa alaykum midrara, aya zile. Halafu akazindua na kwamba alam tarau, hamoni, alam tarau, aya 15, kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nura wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata litasluku minha subulan fijaja. Hizi aya zote 15 mpaka aya ya 20 dalili anakuonesha neema za Mwenyezi Mungu juu yako. Kitu gani kinachokufanya wewe usimstaghfiru? Kitu gani kinachokufanya wewe usimwombe? Kitu gani kinachokufanya wewe usimwabudu? Kitu gani? Ha. Lakini yote haya na yote bure, kuonesha neema za Mwenyezi Mungu zote hizi. Qala Nuh rabbi innahum asawni, wameniasi hawa. Kwa hiyo unganisha aya ili upate maana. Wa bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.